Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuwa nasi. Najaribu kudurusu zile jumbe ambazo mmezituma. Daktari, sijui tutazipitia kwa haraka kwa sababu ni nyingi sana. Mmoja anasema asante sana. Swali langu kwa mgeni ni kwamba niko na mtoto ambaye usiku huwa anafungana, na sijui kama ni jina sahihi la Kiswahili, anapata blockage usiku na anapiga chafya sana, macho yake ni mekundu na anajikuna sana, licha ya kwamba tunamvalisha nguo ambazo ni za kumpa joto, bado unaona kwamba anajikuna sana. Nimeenda kwa madaktari wengi lakini bado sijapata usaidizi. Ni Daniel akiwa Kiambu County. Tatizo linaweza kuwa ni nini?
Huyu mtoto anaweza akawa na house dust mite allergy, na hizo house dust mites zinaweza zikawa kwenye kitanda chake, kwenye bedsheet yake, kwenye quilt yake. Kwa hiyo ningemwomba mamake kwanza azioshe for 60 degrees mpaka 80 degrees, azianike kwenye jua kali, alafu huyu mtoto afanyiwe hizi test za allergy.
Ukisema afue 60 80 inamaanisha nini?
Kwenye mashine ile temperature.
Oh, na kama hana?
Kama hana, atachemsha maji ya moto na anaziweka zile bed sheets na quilt cover na zile pillow cover zote kwenye maji ya moto na anazichemsha.
Alafu kisha angalie.
Kwa sababu zile mites zinakufa kwenye 60 to 80 degrees.
Na mwingine anasema ugonjwa huu unaweza kuambukizwa. Ni Dishon Misi akiwa Kitale.
No, allergy sio ugonjwa wa kuambukizwa. Yaani mtoto mmoja akiwa na allergy sio kwamba mdogo wake naye pia atapata hiyo allergy, haiambukizi.
Mwingine anasema jukwaa la KTN, mtoto ameanza kunywa uji miezi 6 baada ya kuzaliwa na sasa kuna skin rash kila mahali mpaka kwa kichwa. Kuna dawa? Hajatupatia jina lake.
Sasa wajua hizi uji za kienyeji watu huwa wanaweka mayai, wanaweka mahindi, wanaweka vitu vingi sana wanaweka humu ndani. Sasa tunatakiwa tujue kwamba kwenye uji kuna nini, na kama tukipata kwamba ni mayai au ni njugu au ni mahindi, lazima huyu pia afanyiwe test za food panel allergy test afanyiwe na tujue kwamba ni kitu gani ambacho kinamsababisha hicho.
Na kwa yule ambaye tayari ameanza kumpa mtoto chakula kwa mara ya kwanza, ni vitu gani ambavyo anastahili kuzingatia ili kuweza kujua ni nini haswa kinamharibikia mtoto?
Sisi huwa tukianza kuwapatia watoto solid foods ni katika mwezi wa 6. Tunataka kina mama wote wawapatie watoto wao maziwa ya mama, breastfeeding, ambayo hata World Health Organization na UNICEF inataka kwamba wakina mama wote wapatie watoto wao maziwa ya mama. Lakini kuanzia mwezi wa 6 tunataka waanzishe vitu kidogo kidogo. Tukisema kwamba amwanzishe uji, iwe ni uji peke yake tu, wasichanganye vitu vingine. Baada ya wiki 2 ndo aanze tena kitu ambacho anataka ampe. Kwa mfano anaweza akampea the yellow part of the mayai ya njano tu. Nyeupe hatutaki. Ile nyeupe mpaka atafika mtoto anafika mwaka wa kwanza. Lakini vitu kama tuseme ni mboga mboga, tuseme kama itakuwa ni carrot au itakuwa ni viazi au itakuwa tuseme ni mchele, anaweza akatengeneza uji kwa kuziboil hizo na anaweza akazipatia kidogo kidogo. Sasa hatutaki wakina mama warash wafanye wampatie kila kitu kwa siku ya kwanza au kwenye siku hiyo hiyo. Hiyo inaweza ikamletea shida huyu mtoto.
Mwingine anasema mimi mtoto wangu alidevelop allergy ya maziwa na nyama kutoka akiwa umri wa mwezi 1 na mpaka leo ako 3 years na bado hajawahi kuwa sawa. Je, allergy zina tiba? Mtu anaweza kupona na apone kabisa?
Allergies zinaweza zikatibiwa, zina madawa ambazo tunatumia, lakini kwa mfano mtu ana allergy ya cow's milk allergy ambayo kuna protein ndani ya maziwa ya ng'ombe ambayo inasababisha huyu iwe ni trigger ambayo ni kichocheo na kinasababisha mtu apate allergy. Sasa watoto kama hao tunafanyia elimination diet. Elimination diet inamaanisha kwamba huyu mtoto hatapatiwa hiyo kitu ambacho kinamsababisha apate allergy. Kama ni maziwa ya ng'ombe, mama yake kama anampatia breastfeeding, mama yake pia atapatiwa elimination of cow's milk. Hatatumia dairy products. Hiyo ni cha muhimu sana, na hiyo tunaendeleza mpaka mwezi wa 9. Kwenye mwezi wa 9 tunafanya oral provocation test. Hiyo ni test ambayo inafanyiwa Kwenye kliniki ya pediatrician au ni allergist, na huyu atamfanya huyu mtoto apee kile kitu ambacho kinafanya allergy kwa asilimia ndogo sana. Na hiyo kama oral provocation test itakuwa ni positive, tunamwacha huyu mtoto tena anasubiri kwa miezi 9 ijayo mpaka anafika mwezi wa 18. Mwezi wa 18 ndio tutamjaribu tena kumfanyia hiyo oral provocation test. Kwa hiyo elimination katika diet ni very important. Huyu mtoto lazima afanyiwe elimination. Kama ana allergy ya maziwa ya ng'ombe hatapewa, na mama yake pia kama ana breastfeed hatampatia. Kama ni mayai, mayai itaondolewa kwenye diet. Wajua mayai inawekwa kwenye vitu vingi, kwenye keki pia tunaweka mayai. Kwa hiyo hata keki pia huyu mtoto hatakula. Na atafanyiwa elimination for 100%.
Na kuna wakati allergy itaisha?
Itaisha. Itaisha kwa sababu watoto huwa wanakuwa na childhood type of immune system. Sasa wakifika kwenye mwaka wa 7, tuseme kama anafika standard 1 au standard 2, huyu mtoto anaweza akawa akadevelop the adult type of immune system. Ile kinga ya mwili inaanza ku change. Kwa hiyo hata hiyo allergy inaweza ikaondoka.
Na wengi naona pia wakiuliza kuhusu asthma, nadhani kwa sababu ni mjadala ambao unahitaji muda zaidi, nadhani nitakualika wakati mwingine tuzungumze kuhusu asthma, kwa sababu kuna wazazi wengi wanauliza kuhusu asthma na watoto kufura mwili, ni vipi ambavyo wanaweza kuwasaidia watoto wanapofura mwili. Na kwa sababu ya muda sidhani tunaweza kuendelea kujibu haya maswali, lakini umetueleza kwamba lazima utambue kwa kile kinachosababisha allergy kwa mtoto, na unaweza tambuliwa kupitia kupimwa hospitalini, sio?
Hospitalini, hiyo ni lazima.
Na kuondoa kitu ambacho kinamharibikia.
Kinamharibikia, hiyo ambayo tunasema ni elimination. Na kama ataanzishwa tena afanyiwe oral provocation test.
Na pia Na unapatikana hospitali ya MP Shah. Je, kuna wale ambao wana maswali zaidi, kuna vile ambavyo wanaweza kukufikia, wanaweza kukupata vipi?
Mimi huwa nakuwepo kwenye kliniki ya Village Market kuanzia saa 2 za asubuhi mpaka saa 10 za jioni. Kwa hiyo wanaweza wakanipigia simu au wanaweza wakaja wenyewe wakaniulizia maswali hayo.
Kuna nambari ya simu unaweza kupeana?
Ndio.
Peana haraka tunapofunga.
0768 468 592.
Rudia tena.
0768 468 592.
Naam, ni Daktari Shafiq Dosaji kutoka hospitali ya MP Shah, ni daktari wa watoto. Endapo ungependa ushauri zaidi kuhusu allergy za mtoto, unaweza kumfikia kupitia nambari hiyo ya simu, au endapo uko Nairobi, anasema yuko katika Village Market, unaweza kumpata na kupata ushauri zaidi. Shukrani sana kwa kutuazima macho na masikio. Natumai umeweza kuelimika kupitia mjadala wa leo. Tukutane kesho Mungu akitujalia. Daktari nitamwalika wakati mwingine tuzungumze kuhusu asthma, sio daktari? Naam, asante sana. Nampisha Mary Kilobi Atwoli na taarifa za KTN leo. Tukutane kesho na kutakia usiku mwema. Kwa heri.